Maombi kwa kutumia vitu. Leo nataka nikufundishe namna ya kuomba kupitia vitu ama kwa kutumia vitu. Nikupe maarifa ya kuomba kutumia vitu. Vitu vingine ujaribu tu. Kuna vitu vingine tunapewa maarifa haya, mafunuo kutoka mbinguni tu. Unaweza kuwa unaomba Mungu akakupa mafunuo, fanya hivi. Kuna watu wanasemaga hii haijaandikwa kwenye Biblia. Kuna watu wao kazi yao ni kusema tu hii haipo kwenye Biblia. Ni kweli, kuna vitu vingine havipo kwenye Biblia, lakini si kila kitu ambacho hakipo kwenye Biblia basi hakitoki kwa Mungu, kwa sababu kama unaamini katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakukumbusha, Roho Mtakatifu anakufundisha, Roho Mtakatifu anakuongoza. Na Roho Mtakatifu, Biblia inasema yeye ndiye anayezijua siri za mbinguni. Sasa Biblia imeandikwa baadhi ya vitu ambavyo ni siri ya mbinguni, na Biblia yenyewe tunaijua kwamba ni neno la Mungu, lakini hatuwezi kusema kwamba ndio neno pekee la Mungu. Mungu hawezi kusema tena na mwanadamu kwa habari ya vitu vingine. Ndio maana kuna habari za kinabii ambazo ni current kabisa, yani habari za leo leo au za kesho na kesho kutwa. Hizo Mungu anakufunulia tu kulingana na mazingira uliopo. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza kukufunulia ili watu wengine hao wapate kufahamu maarifa hayo yasiwatese. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Basi mpendwa ambaye unaendelea kufuatia mafundisho haya, Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo. Kama nilivyokuambia, siku ya leo nitakwenda kukufundisha mbinu ya kufanya maombi kwa kutumia vitu. Nimesha kufundisha hapa kwa habari ya usihamie kwenye nyumba kabla hujafanya mambo kadha wa kadhalika. Mule niliwahi kufundisha kwa habari ya kutumia chumvi, ambayo pia kwenye Biblia tunaona Elisha alitumia chumvi. Kwa hiyo hivi vitu tunavyovitumia havimaanishi tunavitumainia, ila Mungu anaweza kufanya maarifa kupitia vitu. Tunaona hata kwa habari ya fimbo ya Musa. Musa alinyoosha fimbo, kwani Mungu alishindwa kugawanyisha ile bahari bila fimbo? Lakini Mungu kuna wakati mwingine anatumia maarifa mbalimbali, aidha kukupa wewe nguvu ya imani ama kuongezea nguvu ya imani kwa kutumia vitu ulivyo navyo. Ni sawasawa unapoota ndoto. Unaota ndoto, unaota vitu ambavyo vinakuzunguka. Mkulima ataota habari ya mashamba zaidi, mtu wa gereji ataota habari ya magari, na kila mmoja ataota ndoto kulingana na mazingira yanayomzunguka. Lakini huyu anaweza kuota gari, huyu anaweza kuota shamba, huyu anaweza kuota habari ya vitu vyake vya ofisini, alafu kija kufuatilia ndoto zote zinafanana. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuletea kitu ili wewe mwanadamu upate urahisi wa kuelewa kwa jambo fulani, kwa jambo fulani. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe kwa habari ya kuomba kwa kutumia vitu. Omba kwa imani na itatokea. Nitakupa mfano mdogo. Inawezekana wewe unaomba kwa ajili ya kufunguliwa kila kifungo ambacho kimefungwa katika maisha yako. Yaani unaamini kabisa kwamba kuna vifungo wewe umefungwa, unavyovijua ama uvijui. Sasa unaomba kwa habari ya kufungua vifungo. Sasa unataka kuvunja mafundo, mfano unataka kuvunja nini? Mafundo yako. Unasema mimi nimefungwa, nimefungwa kizazi, nimefungwa uchumi, nimefungwa kazi. Unaomba kwa habari ya Mungu akufungue. Sasa hapa unaweza ukafanya maombi kwa kutumia vitu halisia. Chukua labda kitambaa, chukua kitambaa chochote kile, kifunge mafundo kile kitambaa, ama chukua kamba, funga mafundo ambayo unaweza kuyafungua, labda mafundo 7, assume kwamba 7 ni utimilifu. Nasema mimi nimefungwa mafundo, sijui nimefungwa vifungo vingapi, lakini 7 ni namba ya ukamilifu, lazima kuelewa. Ninakwenda kuomba kufungua mafundo. Labda unasema nitaanza siku ya kwanza hadi siku ya 7. Alafu weka, andika vizuri, niandike vizuri haya maneno. Mimi mengine ninayoongea hata sikuiandaa. Kuna vitu hapa navizungumza hata kwenye ratiba yangu ya kufundisha havikuwepo. Unasema nimefungwa upande wa ndoa, siolewi au sioi. Kifungo cha kwanza hicho, si ndio? Umefungwa hapo. Nimefungwa uzazi, sizai, nimefungwa hapo. Nimefungwa uchumi, nimefungwa hapo. Nimefungwa muonekano, watu hawanioni, watu hawanioni kama nipo, baraka zangu zimefungwa, nimefungwa hapo, na vitu vingine vingine, na vitu vingine vingine.
Ni ulivyofungwa. Unaweza kuviandika, ukaandika pale katika pointi zako mambo 7. Basi katika mambo 7 yale, chukua kamba, funga mafundo 7. Funga mafundo mangapi? 7, ambayo unaweza kuyafungua. Sawa? Sawa, unasema leo naanza maombi na maombi yangu ni ya siku 7. Nataka nifungue vifungo vyote ambavyo nimefungwa kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kisha siku ya kwanza nafungua uchumi wangu. Ninapofungua fundo hili namaanisha kwamba aliyenifunga mahali popote, niwe napajua niwe sipajui, alifunga fundo akiwa peke yake, ninalifungua kwa jina la Yesu, kama nilivyofungua fundo hili, na hayo mengine yafunguke. Hiyo ni imani ndugu yangu. Na katika vitu ambavyo vitakushangaza, hili ni mojawapo. Usipuuze. Usipuuze. Yaani katika vitu ambavyo vitakushangaza, hilo fundo umefunga mwenyewe, umenunua kamba mwenyewe, umefunga fundo ambalo unaweza kulifungua. Kama ni kamba ya katani, kamba yote ambayo unaweza ukaifungua, unafungua fundo la kwanza. Ninafungua kwa habari ya uzazi. Walipolifunga uzazi mahali popote wakafunga, walipofunga popote, ninafungua kwa jina la Yesu. Fungua. La pili hilo. Fungua la tatu. Kadiri ya mpango wako ulioweka, kama ni siku 7, kila siku nafungua fundo moja, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya 7. Unafungua. Alafu sikilizia. Sikilizia. Omba ukiwa na imani, sikilizia. Kama si kwenye ndoto, taarifa utaipata. Utaona kabisa kuna vitu ambavyo vimefunguka. Unaweza ukawa na maombi ya siku moja. Sasa mimi nimefungwa, nimefungwa, nimefungwa. Kanunue kufuli. Naona kia kama mzaa. Chukua kufuli. Ombea kufuli. Yaani hii kufuli naiombea kwa imani. Hii nina imani. Yaani unatengeneza imagination. Naombea kwa imani kufuli hii. Kama kufuli hii ilivyofungwa, nitakapoifungua kufuli hii na kwenda kufungua kila kifungo nilichofungwa. Nitakapofungua kufuli tena, nunua ile kufuli ambayo inafungua ile kacha, yani ikifungua na ka spring ile. Nunua ile. Omba, omba, omba kwa imani. Omba Mungu, nimekamata kufuli. Omba Mungu, kufuli kwa mbele yangu. Ndivyo walivyonifunga. Ninaamini walinifunga namna hii kwa sababu uchawi wa kufuli na uchawi wote wa mafundo wa kufuli, walinifunga mahali popote. Mungu wa mbinguni ukanifungue. Nitakapofungua kufuli hii, mambo yangu yote yakafunguliwe. Omba, omba, omba kwa kumaanisha. Omba, omba, omba kwa kumaanisha. Ukimaliza, fungua kufuli. Sema nimefungua mambo yangu. Fungua kacha. Wewe utakuja kushuhudia. Sijawahi kuona namna hii. Ni vitu ambavyo Mungu anataka wewe uwe tayari kuelewa na uwe tayari kujifunza. Sio kila unachokijua wewe mwingine anakijua. Kwa hiyo mwingine sema inawezekana vipi? Inawezekana, hapo hakuna uchawi. Ni imani. Yaani kuna vitu ukivitumia vinakusaidia kukuongezea imani. Kwa hiyo unakwenda kufungua ukiwa na hasira ya kufungua, mambo kule yanafunguka kwa jina la Yesu. Usisahau tunaomba kwa jina la Yesu. Fungua, usisikize mambo ya watu. Unahitaji kupona. Na mimi nakwambia kabisa hiyo ni njia halali kabisa ambayo unaweza ukaitumia na ukafanikiwa katika maisha yako na mambo yako yote. Hakuna uganga hapo. Hakuna uchawi hapo. Hakuna ushirikina hapo. Hapo ni kwa habari ya imani. Umeamini kwamba ukifungua kila kitu kinafunguka. Ndivyo ilivyo, lakini usipuuze, unaweza kupata mapingamizi, usiogope. Kweli kabisa, ndio maana tunasema kuna namba za simu. Unaweza tunakufundisha vitu ukajaribu kufanya ukapata mapingamizi. Tuongee, tuwasiliane. Hayo mapingamizi utakayoyapata, maana yake ni kwamba hilo jambo linaenda kutekelezeka kweli. Unaweza ukaweka kamba ina mafundo 7, ukashangaa umefungua mafundo 3, mara kamba kachukua panya ionekane. Nyumba haina panya. Ama kamba huioni, na kamba unaweka sehemu sahihi kabisa. Uelewe kwamba hiyo ni changamoto tu, wala isikutishe. Kuwa makini na unapoomba linda hiyo kamba yako ambayo inafungua mafundo. Ninakuhakikishia inaweza ikapotea hiyo kamba. Inaweza kupotea hiyo kamba. Inaweza kupotea hiyo kamba. Ndio, inaweza kupotea kabisa. Ukiona hivyo ujue kabisa hapo ndipo panapotakiwa. Hakuna jambo ambalo lina mafanikio lisilokuwa na mapingamizi. Lazima upate mapingamizi katika jambo lililo la halali. Lazima utakutana na mapingamizi. Sasa nataka nikuthibitishie hili, ijapokuwa nilikuambia kwamba sio kila kitu lazima kiwepo kwenye Biblia, lakini hata hili kwenye Biblia lipo. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili. Fungua Biblia yako, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13.
Tunaenda kusoma aya 16 mpaka aya ya 19. Nitaomba unifuatilie kwa makini uone ninachokisema na neno hili vinafanana, na kama vinafanana basi chukua hatua. Hilo jambo ni jambo sahihi kabisa ambalo linaweza kukusaidia katika maisha yako. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Elisha anakaribia kufa. Elisha, kuna jambo lilitokea hapa. Tuanzie aya ile ya 14, utaelewa vizuri tukianzia aya ya 14. Sasa nifuatishe vizuri, nisikilize kwa makini, sikiliza tu kwa makini hapa, alafu utaoanisha nilichokuwa nimekufundisha hapo nyuma. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli wakati huo akateremka amtazame, akamlilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Huyu alikuwa anamaanisha kwamba Elisha aliwahudumia hawa wana wa Israeli kama nabii wa Mungu. Aliwaongoza hawa wana wa Israeli chini ya mfalme huyu Yehoashi kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu. Anamuona Elisha kuumwa kwake ni kama vile hatopona. Anamlilia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Anajua gari ndio linaongoza, linabeba watu. Anasema itakuwaje mahali hapa? Inakuwaje hapa unaenda kuondoka Elisha? Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Kuwa makini hapa sasa. Anapomlilia Elisha anatambua huyu kuna kitu anataka kufanya, kuna vita inaendelea huko mbele, anataka kujua vita itakuwaje. Nabii wa Mungu ndio huyu anaondoka sasa, anakufa. Hii vita tutashindaje? Nani atatutabiria kuhusu vita? Elisha alielewa, akamwambia twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Sikiliza kwa makini, tunaendelea. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, ishara ya kwamba na anampa baraka. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki, linaloelekea mashariki. Kulikuwa na kusudi hapo, akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga, akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Sasa hapa kuna mahusiano gani kati ya vita ya Waisraeli na Washami na kupiga mshale dirishani? Nini mahusiano hapo? Ndio maana nikasema nisikilize kwa makini. Hili lilikuwa ni tendo la kiimani ambalo Mungu huwa anabariki watu kupitia matendo ya kiimani. Anapiga mshale, sio kwamba ni vita, ni ishara. Anapiga kuelekea mashariki, kwamba kama Washami walikuwa mashariki wapigwe kwa imani kupitia mshale huo. Lakini aya 18 anaendelea akasema, itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Hapa sasa sikiza kwa makini. Akamwambia piga chini, yani apige chini. Mshale wa kwanza amepiga dirishani, hiyo ni imani. Anamwambia piga chini mishale, akapiga mitatu akaacha. Bado huyu mfalme ni kama vile alikuwa anaelekea kuchanganyikiwa, itakuwaje kuhusu mtumishi wa Mungu huyu Elisha? Hakuwa na imani sawa sawa, anaamini lakini anasema tulimwamini Elisha anatusaidia. Sasa Elisha akifa itakuwaje? Sasa nini kilitokea baada ya kupiga mishale mitatu chini alafu akaacha? Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, yani Elisha akamkasirikia huyu mfalme Yehoashi, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Naomba niishie kunukuu tu hapo, pana kutosha kuelewa. Mfalme Yehoashi anaenda kwa Elisha kumlilia. Elisha anampa tendo la kiimani la kupiga mshale dirishani, anaambia mshale wa ushindi umepigwa. Alafu anaambia piga mishale chini, hakumwambia anyamaze. Akapiga wa kwanza, akapiga wa pili. Kumbuka anapiga chini, amepiga wa tatu, akaacha. Anamwambia umefeli, utawapiga mara tatu tu.
Hautowaangamiza, lakini ilikupasa kupiga mara 5 au mara 6 ndipo ungewaangamiza wale Washami. Vinahusiana nini? Na huyu ni mtumishi wa Mungu, si angemwambia tu Mungu atakushindia? Kwa nini anampa ishara za namna hiyo? Ilikuwa ni hali ya kumtengenezea imani, kitu ambacho Mungu huwa anakikubali unapotengeneza imani ya matukio fulani fulani. Unaweza kuwa unataka nyumba na kufundisha mambo ya imani, nenda kanuni jumba lile, majumba ya boksi yale, usidharau wewe kama unaipuuzia puuzia. Mimi nakueleza ukweli. Unataka nyumba, unataka gari, nenda kachonge ile magari ya maboksi. Yani okay, nunua hata gari la nini? Nunua hata gari la nini ili la watoto, magari mazuri mazuri ya watoto haya. Haya mazuri mazuri ya gari unalotaka na ufanana na hilo, chukua. Takasa, nenda nalo ndani kwako. Nenda kwenye chumba cha maombi, kaliweke hilo gari, weka kwa imani. Nisikilize bwana. Imani ilikuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Napenda kusema neno hili. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Chukua, unataka kuishi katika nyumba nzuri, nenda kanunue ile jumba la maboksi. Wanachongaga chongaga watu wanauza nyumba za maboksi, za maboksi. Nasema nyumba ya maboksi. Kama una chumba cha maombi, beba peleka kwenye chumba chako cha maombi hiyo nyumba ya maboksi. Nenda ukaombe kwa imani ukiwa unaitazama ile nyumba. Mwambie Mungu, tengeneza mazingira kama hapa. Tengeneza mazingira, nataka nyumba kama hii, kama hii, au yenye kufanana na hii, au yenye hadhi kama hii. Ombea tu, yani wewe ombea tu. My friend, utakuja kupata matokeo ambayo utasema kumbe maombi ni kama uchawi. Sio uchawi, maombi ni kanuni. Maombi ni kanuni. Wachawi ndio wanafanya hivyo, wanafanikiwa sana katika nguvu zao za giza huko. Sasa wewe mtu wa Mungu, kwa nini ukuu wako hauuoni? Ni kwa sababu huelewi. Ndio maana unatembea kwa miguu, alafu wenzako vijakazi wanapanda farasi. Kwa sababu huelewi ukuu wako ni nini. Huelewi kwamba mdomo, kinywa cha mwanadamu kinaumba. Hauelewi kwamba mwanadamu anatamka kitu kinaweza kikatokea. Unachukua gari unaliweka pale, unaliombea, unaliombea. Sio gari halisi, lakini imani ni kuombea. Unaliita hilo lije katika ulimwengu kwa sababu ulipo. Ukiliita, ukiliita kwa imani linakuja. Hivyo hivyo ninakueleza, huo sio ushirikina. Hayo ni maombi kwa njia ya vitu. Maombi kwa kutumia vitu. Nimeona anakuonesha hapa Elisha anamwambia mfalme Yehoashi, anamfundisha kupiga vita kwa imani. Anaipiga vita wapi? Ndani. Vita inapigwana ndani kabla hujatoka nje. Ina maana nyinyi hamjui vita. Vita sio uwanja wa vita. Vita yani kushinda vita au kushindwa vita ni kabla ya vita, ndugu yangu. Lazima uelewe hilo somo. Ili ushinde jambo lolote unalishinda kabla ya kwenda kushindana. Kwa hiyo unaanza mipango mikakati. Ndio maana unapotaka kwenda kwenye jambo lolote, kwenye interview, kwenye nini, unaanza kumwambia Mungu akushindie kabla hujaenda. Yaani unaanza kuteka katika ulimwengu wa roho. Ukishinda rohoni, mwilini umeshinda bro. Lakini ukishindwa rohoni, mwilini umeshindwa. Ndio maana hata katika ndoto ukiona umepigwa, ujue umepigwa. Ukiona umepiga, ujue umepiga. Ndivyo ilivyo, kwa sababu rohoni ndio kuna kila kitu. Hatima yako iko rohoni. Kwa hiyo unapotengeneza tendo la kiimani, ukaita chombo hiki ukakiita kwa imani, kwa imani, kadiri muda ambao utakuwa umejiwekea, kinakuja hicho. Kinakuja, hakuna mjadala. Hayo ni maombi kwa kutumia vitu. Usipuuze, yanafanya kazi. Usipuuze. Sio kila mtu ataomba anavyoomba yeye. Kila mmoja ana maarifa yake. Ndio maana mimi kama mwalimu, mimi kama mtumishi wa Mungu, ninakupa maarifa mbalimbali ambayo mimi ninayajua, sio moja tu. Nakupa haya, nitakufundisha na yale. Sasa wewe omba, atakofanya kazi ndio hayo hayo, yatumie, yatakusaidia. Hayo ambayo utaona yanafanya kazi yakusaidie katika maisha yako na ikawe baraka na neema kwa watu wengine pia. Shalom, shalom. Ningependa niishie hapo siku ya leo, kwa sababu ninaamini kabisa kwa niliyokufundisha hayo maarifa yatakwenda kufanya kitu kikubwa sana katika maisha yako. Na Mungu akubariki sana kwa kuwa unaendelea kufuatilia. Yaani kadiri utakavyokuwa unaendelea kufuatilia mafundisho ndivyo utakavyozidi kuwa na maarifa ya juu sana. Na kuna watu watakuuliza haya uliyajuaje? Mimi ninakushuhudia. Mimi ni mhudumu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Tunawahudumia hata watumishi wa Mungu wengine kama sisi pia tunavyohudumiwa na watumishi wa Mungu wengine. Kwa hiyo unakutana na mtumishi wa Mungu amezoea namna fulani ya kumtafuta Mungu. Alafu unamwambia sasa mtumishi, hebu kwanza acha hiyo, alafu fanya hii. Sasa unayomwambia ile yeye afanye njia ile alikuwa haijui, alafu ni njia ambayo haina majasho.
Unajua unaweza kuomba sana alafu Mungu akaachilia neema ya kukufundisha kwamba usitumie nguvu sana, tumia maarifa ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anakufunulia njia, hapa omba hivi. Alafu unashangaa sehemu uliyokuwa unaomba lisali moja. Hii huwa napendaga sana kusema kwa sababu yamenitokea sana haya mambo. Mungu anakuambia omba dakika moja. Unajua kama muombaji unaweza kuchanganyikiwa. Ukasema huyu mtumishi hivi anaelewa maana ya maombi. Sasa sio mimi, Roho Mtakatifu ndiye anayafunua haya. Lakini ukijaribu alafu ukaenda kufanya kile kitu unashangaa umefanikiwa. Au mfano mdogo tu, mtu anaweza kuwa unamuombea kwa kumwekea mikono anapona, lakini umeomba muda mrefu alafu unakuta Mungu anakupa maarifa, chukua maji, au usiende kwa huyo mtu, mwambie tu ashike maji, ombea hayo maji, mwambie akaoge, atapona. Ule muda ambao ungeenda umeupunguza, muda ambao ungeenda kuomba kwa kinywa chako ungeupunguza, umetumia kuombea maji alionayo yeye, alafu anakwenda kuoga au kuyanywa, anakwambia nimepona. Unaelewa nini? Mungu ndiye mwenye maarifa na Roho Mtakatifu ndo anazijua siri za huko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta maarifa kwetu ili sisi tujue mbinu mbalimbali za kivita. Ndio maana kuna eneo nyingine unaweza ukaambiwa omba hapa, lakini utakiwi kusikia kama unaomba. Ni siri, utafanyaje? Wewe ushaanza kupiga kelele kwenye maombi. Unafika hapo na hapa hapa tunaomba, lakini hapa haitakiwi kujulikana kama unaomba. Utafanyaje? Roho Mtakatifu lazima akupe mafunuo. Utaomba kimya kimya. Lakini ukiwa huko unasema, ha, naombaje kimya kimya? Hapana. Mungu anaangalia njia zake mbalimbali ili jambo lake fanye nini? Litimie. Nimekupa maarifa hayo, yatumie, fanya kazi. Yakifanikiwa usisite kuja kwenye comment, bwana mtumishi, somo hili limenifikisha mahali fulani. Mtumishi wa Mungu, ninakushukuru. Namshukuru Mungu. Oh, usinishukuru mimi. Sema namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe, maana umetufundisha neno ambalo linatusaidia kesho na kesho kutwa. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia mafundisho haya kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na kwenye channel yetu ya WhatsApp kwa jina hilo hilo la Mikono ya Kristo. Nimekuambia drop comment hapa, hakuna gharama. Share mafundisho yako wengine. Kuna watu wanahitaji mafundisho kama haya, hawajui wataanzia wapi, watumie tu, utabarikiwa. Namba za simu ziko hapo, na changamoto hujaelewa, unahitaji kuelewa zaidi, ama umefanya haya mafundisho nimekufundisha haya, umefanya, umeona kuna matokeo fulani yamekuchanganya, piga simu, tutakuhudumia tu, tutakuhudumia, wala usijali, tupo kwa ajili hiyo bure kabisa. Huduma hii ni bure kabisa. Huduma hii narudia na kukusisitiza kwamba huduma hii ni bure kabisa. Usiache kutumia fursa ya kupata maarifa kama haya. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mponga. Hadi wakati mwingine, bye bye.